Makucha kwa ajili ya kufungua tarehe 16 sawa. Lakini kama hawajaficha makucha kwamba mpira ndio huu, tuko hapa jamani. Kocha wenu Christmas Ali Tanzania.
Hii Yanga Day yako ya ngapi kuhudhuria?
Yanga
Day ya ngapi kuhudhuria?
yani leo ndio first.
Imekuwaje?
Ni mwanangu alinialika. Mwanangu alinialika. Lakini nimekuja nimekuta ni vurugu tu. Hakuna maajabu. Kila kitu wamekopi na kupaste. Wamejaribu kubadilisha rangi tu. Lakini kitu ni kile kile.
Alikushawishi vipi ndio wakubali kuja?
Ameniambia mzee, njoo angalia mechi. Uje uone burudani. Nikamwambia kwa heshima yako nitakuja. Akanipa tiketi ya VVIP, ndio mleta VVIP. Japo nimeshindwa kukaa kule, hapana uhuru. Nikasogea pembeni kidogo.
Kwa nini hapana huyo?
Kule hapana uhuru. Ukicheka huku kuna suti, ukicheka kuna nini? Sasa nikajikuta teteseka.
Lakini mzee, kama umeenjoy burudani ya leo dakika 90.
Hajanifurahisha. Walivyocheza Simba ndivyo walivyocheza Yanga. Acheni ushabiki, angalieni mpira. Tuache ushabiki tuangalie mpira, afu ushabiki ufuate baadaye. Yanga hii sio tulikuwa tunategemea kuiona iliyokuwa na ushindani wa mwaka uliopita. Kama wameficha makucha watakuwa ni sawa, lakini kama wameshamaliza hivyo, huyu kocha Christmas Ali Tanzania niamini ninachosema.
Ndio kocha wa Yanga.
Ndio kocha Yanga nakuja.
Pige Christmas.
Kama makucha ndio hivi, Christmas hapa. Ile timu haijacheza mpira, imechezea mpira.
Kwa hii timu ambayo mmeiona na nafasi ya kufanya vizuri katika tarehe 19 kwenye ngao ya jamii.
Nilipokuwa naijua Yanga, nilipokuwa naijua Yanga iliyotuhenyesha misimu mitano mfululizo, mara tano mfululizo, nilijua juu na kuiona mechi timu yangu siku ya juzi, nilitegemea kwamba tutakutana na upinzani mkali na nilijipa matumaini ya asilimia 25 kushinda, 75 kufunga. Lakini nilivyoiona Yanga leo 50-50 ama zao ama zetu, ndio